Mamia ya wanafunzi na wazazi walifurika katika shule ya msingi ya Goodrich katika eneo bunge la Embakasi Kusini hapa Nairobi baada ya shule hiyo kurejeshewa umma. Serikali imechukua hatua hiyo licha ya mahakama kuamuru kuwa usimamizi wa shule hiyo usalie chini ya mmiliki wa kibinafsi. Ardhi ambamo shule hiyo imejengwa imezua utata kati ya viongozi wa eneo hili na mmiliki huyo wa kibinafsi.
Mwendo wa saa 5 asubuhi, lango la shule ya msingi ya Mukuru Community liliwakaribisha wageni wengi katika shule hiyo ambayo Jumamosi iliyopita ilikuwa ikijulikana kama shule ya kibinafsi ya Goodrich Schools. Wazazi waliofika hapa wakiwa na madhumuni ya kuwasajili watoto wao katika shule hii ambayo sasa ni ya umma.
Bali private school kwa mtoto wangu wa darasa la saba nilikuwa nalipa 30,000 in a year. Hapa probably ni kama tu ni kulipia transport 500 ama ni 1,000 hapo hivi kwa mwezi. Hapa ni kama 12,000 kwa mwezi.
Licha ya watoto waliofika hapa na waliosajiliwa kuwa na sare tofauti kila mmoja, hilo halikuwa kizuizi cha kuendelea na masomo, kwani katika madarasa kadhaa wanafunzi hawa walifunzwa na walimu wa kujitolea.
But yesterday we have 3,900. Today we have registered up to 4,600 and we are expecting more. And that is from grade PP1 to 3 and grade 1 to 4. 4, 5, 6 and 7 shall be communicated later.
Shule hii ikiwa bado haijafahamu iwapo itawahudumia wanafunzi kutoka darasa la 5 kwenda juu.
Bado wako nyumbani, enda shule na ngojea ndio niambiwe results za hapa kama watachukuana ama hawatachukuana, ndio nijue the way forward penye nitampeleka shule.
Usajili wa wanafunzi hawa unatarajiwa kuendelea hadi siku ya Ijumaa licha ya mahakama kuamuru kuwa usimamizi wa shule hiyo unafaa kusalia chini ya mmiliki wa kibinafsi. Kulingana na Kenneth Gitonga, kamishna msaidizi wa Embakasi aliyezungumza nasi kupitia njia ya simu, Wizara ya Elimu kwa sasa inatoa ushauri kwa kamati inayosimamia shule hiyo, wakitarajia kwamba mikakati yote itafuatiliwa kabla ya shule hiyo kusajiliwa rasmi. Ikiwa bado mpangilio wa shule hii haujafikiwa na kamati ya wanakijiji ambao wamechukua uongozi wa shule ya Goodrich, kwa wazazi wa hapo awali ni hadi siku ya Ijumaa ambapo watakuwa wakipata mwelekeo kutoka mmiliki wa shule hii. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.